Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media, ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka katika duru za kimataifa ambayo inatokea huko Moscow nchini Urusi. Inasema kwamba serikali ya Urusi yasema haitomaliza vita ambayo inaendelea huko nchini Ukraini katika maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo mnamo Mei 9 mwaka huu. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi, Mheshimiwa Sergei Lavrov, amesema nchi ya Urusi haitegemei kukamilisha operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraini mnamo Mei 9 mwaka huu 2022 katika maadhimisho ya sherehe zake za uhuru tangu kutangazwa kwa taifa hilo huru mnamo Mei 9 mwaka 1991. Aidha, Mheshimiwa Sergei Lavrov amesema nchi ya Urusi haitaharakisha kukamilisha kile kinachojulikana kama operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraini wakati wa maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo mnamo Mei 9 mwaka huu. Pia Mheshimiwa Sergei Lavrov amesema kwamba, hapa namnukuu, jeshi letu haitasitisha shughuli zake kwa tarehe yoyote ile, hata kama katika siku yetu ya maadhimisho ya uhuru ya nchi ya Urusi. Zaidi tutasherehekea kwa dhati hiyo Mei 9 mwaka huu 2022 kama tunavyofanya kila wakati, kukumbuka wale wote waliojitoa kwa ajili ya ukombozi wa nchi ya Urusi na jamhuri nyingine za USSR ya zamani kwa ukombozi wa Ulaya. Kumekuwa kuna mapigano makali kwa zaidi ya miezi miwili sasa huko nchini Ukraini baada ya majeshi hasimu kutoka huko nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kutaka kuiangusha serikali ya nchi ya Ukraini, jambo ambalo limepelekea mapigano makali na upotevu wa maisha ya watu wengi wasiokuwa na hatia, wanajeshi, pamoja na uharibifu wa mali mbalimbali katika nchi ya Ukraini. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.